Zile za kocha wa mwezi kwenye Premier League nafikiri nazo tatu. Alhamdulillah. Na hii pia nimeipata leo, namshukuru Mungu kwenye hilo. Lakini kubwa kwenye hili, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kuwashukuru wale wachezaji ambao walifanya kazi ya kupelekea mpaka mimi kuonekana ni nani. Hilo ndilo.
Lakini ukisema kama unaziweka kabatini unaweza kama umejaza makabati.
Haujaza kabati haiwezekani. Hapana.
Tangu umeanza kucheza mwalimu,
Wewe makombe mengine sio ya kwetu na kwa kombe la klabu. Sasa watakupa wewe nani?
unazungumziaje usiku mzima wa tuzo?
Usiku wa tuzo ulikuwa mzuri kusema la kweli, tumshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli imekwenda vizuri, imemalizika salama. Kwa hiyo na kubwa sasa hivi niwaombee na tuombeane wote, basi kila mtu anaporudi nyumbani basi arudi salama na afike salama. Lakini turudi nyumbani.
Umeonekana unasajili sasa hivi mwalimu. Mnasajili sasa hivi Simba Queens.
Unasajili? Si ndio muda wa kusajili? Ndio. Basi muda wa kusajili tunasajili kutokana na mahitaji tuliyokuwa nayo, kwa sababu tuna mashindano mazito yako mbele yetu. Kuna mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yanaenda kufanyika Ethiopia, lakini mashindano yale lengo lake kubwa ni kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki Champions League. Kwa hiyo utaona uzito wake ulivyokuwa. Ndio maana hili zoezi la kusajili linaloendelea ni kubwa, kwa sababu kutokana na uzito tulionao mbele yetu.
Mbona kama umepunguza wachezaji wengi sana ambao kikosi chako kilionekana imara msimu uliopita?
Kwa hiyo na wasiwasi tutacheza nane?
Hapana. Inaonekana wachezaji wengi wamepunguzwa kwenye kikosi.
Halafu tufanyeje?
Mnaendelea kusajili?
Si ndio maana yake? Hata kwani hata wewe ulikuwa na ndevu?
Hamna.
Sasa una ndevu, mara utafuta nini? Naset unyoe ufanye nini?
Ndio.
Ndio maisha yanavyokwenda, na mpira ndio unavyopishana. Hawa wanaingia, hawa wanatoka, hawa wanatoka. Na inategemea na mahitaji unayohitaji kwa timu yetu. Kama unavyoiona mashindano makubwa yako mbele yetu yanahitaji wachezaji ambao wanaweza kuhimili. Kwa hiyo hilo halina maswali ya kuuliza sana, na kubwa tunachokifanya hivi ni kutokana na uzito wa mashindano yako mbele yetu.
Mwalimu, umekuwepo katika vikosi vyote vya Simba Queens na Simba Senior wakubwa.
Naam. Naam.
Mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye Simba kikosi cha wanaume unazungumziaje?
Ni mabadiliko ya kawaida kwenye mpira, vitu hivyo vipo. Wewe unashangaa meli baharini? Vitu vya kawaida tu hivyo kwamba nani, kwamba hawa wanaingia, hawa wanatoka, inategemea tunahitaji nini. Kama nilivyosema mapema hapo kwamba kuna wachezaji ambao tumewaacha na kuna wachezaji tumewasajili kutokana na mahitaji yaliyoko mbele yetu. Na Simba Senior wana mahitaji ambayo tunayo. Kwa hiyo kufanya vitu mabadiliko ya walimu, technical bench, mabadiliko ya wachezaji ni jambo la kawaida mno kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Msimu unaokuja unauonaje kwa Simba?
Sasa wewe utakuwa mambo utabiri. Na taaluma hiyo mimi sina. Lakini nachoweza kukuambia ni kwamba watu wanajiandaa vizuri kwenda kushindana, kwa sababu najua ligi inayokuja sio itakuwa nyepesi. Ligi iliyokwisha ilikuwa ngumu. Na watu wameona. Japo mimi nilikuja nikakuta kuna mechi 9 tu, niliona ule uzito wake. Kwa hiyo naamini kabisa safari hii inayokuja ligi itakuwa nzito zaidi ya iliyopita. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Na chochote kinawezekana kwenye mpira.
Baada ya Simba Day mtani huyu mbele yenu, unatazama mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo kati ya Simba na Yanga.
Unauona utakuwa wa aina gani?
Sasa nataka nitabiri, nitakuwa uona kati sijauona.
Hapana mwalimu, kitazama vikosi vya pande zote mbili.
Ndio nakwambia. Ngoja tuone. Nyinyi Waingereza msemaje?
Let's wait and see.
You waiting and see, eh? Tutazama, tusubiri tuone. Wait and see.
Subiri na tuone.
Tusubiri na tuone. Basi you waiting and see. Sasa hivi mwingine mambo ya utabiri. Nani mjukuu wa Sheikh Yahya hapa? Hakuna. Yupo mwenyewe mtoto wa Sheikh Yahya yupo. Mdogo wangu anaitwa Kaukabu Yahya yuko kule, kamuulizeni.
Anaendeleza shughuli za haya.
Sijui sasa muulize mwenyewe.
Kikosi bora ambacho kimetoka cha msimu uliopita. Yanga wengi.
Nao sio wamecheza. Sahi.
Simba ilikuwa wapi kutopata wachezaji ambao wengi?
Simba kwa ngapi mule?
Mmoja.
Shababa peka. Shababa peka. Safi, inabidi tumpongeze. Inabidi tumpongeze sana. Kama vile Simba Queens walipata wachezaji wengi kwenye timu ya wanawake. Ndio vitu vya kawaida sana hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni changamoto kwa wale ambao hawajapata fursa kuingia mule, waone kwamba mwakani wafanye nini ili ikitangazwa nao wawemo. Kwa hiyo jambo lote likitokea msilichukue ni baya ni kitu gani. Hapana, linakwenda kutoa changamoto kwa wale ambao hawajahusika mule. Kwa hiyo nao waone kwamba na mimi mwakani safari ikitajwa kikosi na mimi ndani ya nyumba.
Basi mwalimu, tukushukuru sana na pongezi tena na tena kwa tuzo.
Asante. Asante nyinyi, mbarikiwe sana, lakini kama nilivyowaomba Mungu awabariki kwenye safari hapo ya kurudi nyumbani. Salamu alaykum.
Hujatumegea mwalimu.
Nyi wabwanga kule Tanga tunataka wabwanga, nyi wavulana.
Unahisi
Kitu gani kinatokea?
Mnaweza msiende nyumbani mkapitia mkaenda Temeke kupitia shimo la udongo wakati uko shule ya Uhuru pale, usiyepita tu pale cha ng'ombe ukaenda zako. Huku shimo la udongo wafuata nini?
Mwalimu hujatumegea hizi. Zinakuja na uzito au hivi hivi tu?
Mbona kuchimba huyo?
Yaani na hela hizi.
Wasemaje? Unataka na uzito? Hebu ipime, inaweza kuwa uzito kujua.
Tuzo na hela. Tuzo na hela au hela ndio inaongeza uzito.
Vipi, nzito nyepesi? Nzito nyepesi.
Ina uzito hii.
Basi.
Na uzito upo kweli mwalimu?
Si umeona?